Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Anaendelea kuenjoy maisha, anaendelea kupendeza kama unavyomuona, hana makuu kabisa. Hana chuki na mtu. Ukiona mtu amemchukia ujue na matatizo yake. Leteni maneno. Mmemaliza?
Hatujamaliza bado.
Tumeona kwenye post ile ya Haji Manara kwamba Irene Uwoya anatuambia kuwa ndo mwanamke mzuri aliyebakia nchi hii, inaendelea kuwakilisha hilo.
Tumeona
Kwani ni uongo? Wewe unaona jini hili hapa alizoeleki. Mimi mwenyewe niko karibu naye lakini hazoeleki. Yaani mimi mwenyewe nimekaa karibu na Irene lakini kila nikimuona naona kama muda mwingine roho inapasuka pa. Yaani Irene hazoeleki kabisa, hata wenyewe waandishi wa habari, uongo kweli?
Kweli.
Hazoeleki kabisa Irene, hazoeleki. Kama kinyonga, anabadilika kila leo. Yes.
Kitu gani tukijui kuhusiana na Irene Uwoya?
Kitu gani msichokijua kuhusiana na Irene Uwoya? Irene Uwoya mnayemfahamu wa Bongo Movie, Irene Uwoya mnayemfahamu wa, yani kwenye engo ya umaarufu na maisha yake ya nje ya mtandao ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Cha Mungu huyu, mama mchungaji huyu kama mjui, lakini hamjui kabisa kabisa. Hiyo ndio ukweli huo. Irene hata mahusiano yake na vitu vingine anaangalia mpaka Irene aje confirm kama nataka kuolewa rasmi, ujue atakuwa ashaangalia engo zote kama ni baba bora. Huwa kurupuki. Irene huwa kurupuki. Akifanya maamuzi anakuwa amefanya maamuzi yako sahihi. Yes.
Unahisi hichi ambacho amekifanya Haji Manara atakuwa amekurupuka kwa sababu mahusiano yao hata hayajachukua muda. Unahisi atakuwa naye?
Sijajua kama siwezi kusema kama amekurupuka kwa sababu mpaka amefika hatua kumvisha mtu pete, kwa maana ashachunguza naona ni mke bora kwake. Kwa sababu pete sio jambo dogo. Wewe ushawahi kuvishwa pete? Ujiulize kwa nini?
Bado mzee.
Wifi amekaa sana jamani. Toboa.
Taratibu jamani, taratibu.
Kuhusu nini?
Alafu kumbukeni kuna ugonjwa wa macho.
Kuhusu nini?
Irene, neno moja kwa Haji Manara.
Namtakia kila la heri. Yeah. That's it.
Okay, ni tukio kubwa ambalo umehudhuria leo.
Kuna tatizo la macho.
Kwako wewe ni una tu promise ndoa lini?
Mimi? Mungu akinijalia, sina haraka. Yeah. Mungu akinapanga. Kwa hiyo akiniletea mume it's okay.
Mashabiki wanasema kwamba pia hata umri unazidi kwenda na bado hujapata ndoa. Unafikiri kwamba labda umri itakuwa ni tatizo pia?
Hamna mtu yote ambaye umri wake unasimama, umri lazima uende. Lakini masuala ya ndoa ni mipango ya Mungu, siwezi kuforce. Mungu akipanga itakuwa. So mi ni mtu ambaye namtegemea Mungu.
Mungu ndo ataleta mume.
Yeah, thank you.
Kuna story niliona TikTok imezungumzia zako ile
Sogea kwanza kidogo hapo.
Sorry?
kidogo kidogo kuna rafiki zako
Kuhusu nini? Wamefanya nini?
Wamepata matatizo, wamekufa.
Tuko njiani unajua hapa.
Labda
Oh, yeah. Hiyo ni story kwa siku nyingine.
Okay, siku nyingine, siku nyingine waandishi wa habari, siku nyingine.
Sorry. Ni siku nyingine, sorry.
Tunaomba space. Sema space.
Space.
Sema space.
Space.
Yeah.
Ila Irene umependeza sana.
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli sio ya Haji tena.
Ndoto Magari kamera huko.
Shughuli ya kiserikali. Sio ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, Zaylissa na Haji wanashughulikiwa na serikali. Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji ni. Hii shughuli ya serikali. Zaylissa na Haji wanasimamiwa na serikali.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa ya Haji Manara?
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa. Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki. Sawa. Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment. Sawa. Kwa hiyo nyewe cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani yatatokea. Na leo ndo nitatangaza mali za mzee. Sawa. Leo ndo nitatangaza mali za Manara. Ana maapartment mangapi yule Zaylissa tutamgaia. Nikiwa mimi msemaji kama semaji. Baada ya kuvishwa pete tu nitamwambia mwanangu, jua mzee ile apartment ya Coco Beach yake ya upande wa huku, sawa bwana. Pale Kariakoo kwa huku Swahili na Mtendeni huku tuna hivyo vitu vingi.
Na mahali umeplan kama kiasi gani cha pesa ambacho
Hela nyingi sana. Unavyomjua sasa Haji jambo lake lolote lazima liwe kubwa. Tuna makampuni kibao. Hii yenyewe tu DSTV ndo kila kitu. Sasa wewe unaona jambo dogo, si jambo kubwa kabisa. Viongozi, wakurugenzi wa makampuni.
milioni 100 inaweza kufika?
Wewe ndio umeona kwako nyingi, wewe umechanganyikiwa kwenye gari kuna bei gani? Si ninao mimi ile kwenye gari. Mara nne yake. Nandi kapewa milioni yake 50 ile tulomwambia. Ile ile milioni 50 yake tumempa. Ile ile milioni 50 yake tumempa dada.
Na leo kwenye show kama hivi
Kwa hiyo itakuwa milioni 400. Mara nne yake.
Oya, mali anaopewa ule vitu vingi. Wewe unajua maana kumpa mtu mali? Ni ufalme huo. Labda tunampa ardhi nusu kwa nusu, tunagawana mali za Haji na yule Zailisa, kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule Zailisa mali za Haji anapewa nusu kwa nusu, afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani, mali. Hela ndio inaleta mali.
Doto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zailisa, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani hivi.
Kawaida hata wewe. Sio unavyopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la heri, jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Hili jambo la kifalme, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyie mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo hili jambo kubwa, hili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Mfano ikitokea issue ya talaka, wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaniambia si Doto unatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku mahakamani mpaka vitu vyenu vitaisha soli. Uliza jambo la heri bwana. Kwa nini una jambo mabaya wewe? Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani? Cheki kichogo chako hicho.
Doto, pindi tunapokuwa tunauliza maswali huwa hatuulizi ya kwetu. Sometimes tunachukua hadi maoni ya wadau ambao tunaona mitandaoni tunayaleta.
Sasa usiniulize mimi maswali ya kijinga. Leo uliza maswali mema. Maswali yao miaka hiyo. Leo uliza maswali mema. Kaka Haji leo anafanya nini? Itakuwaje? Na tunashukuru wote ndoa yao imependeza, wanavalishana pete kwa ufasaha, viongozi mbalimbali watakuwepo, sawa? Sekta binafsi, wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa, vikundi mbalimbali vitakuwepo vya wasanii. Hivyo msongee mambo ya kijingajinga bwana, nyinyi waandishi wa habari bwana.
Doto, leo
Unajua hapa akili zenu mkikaa na mimi Doto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi, mjue mmekaa na mtu technician, sawa? Technician. Hizo elimu zenu mlizokaa chuo hizo kusubiri mabumu hizo mtafeli mkija hapa hiki kichwa.
Okay, nadhani ni nafasi nzuri ya kuambia wale ambao wanahisi kwamba mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni kama dramas kwa Haji Manara.
Samani, unaona unakorudi? Unaona? Jamani mnamsikia huyo? Hem, sogeni, sogeni rudi kwenye gari lako. Sogeni rudi kwenye gari lako. Wewe unaongea drama, drama unaleta wewe.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini yani, nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja Domo Kaya Ferro. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Eh baba, it's Domo Kaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.